السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila yetu ya visa vinne ambavyo kwamba vipo katika Suratul Kahf, visa ambavyo kwamba ni alama ya fitna nne. Fitna ya kwanza ni fitnatud din, tumezungumzia kabla ya jumaa mbili. Tukazungumza katika jumaa lililopita fitnatul mal, na tukasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake iliyopokewa na maimamu wengi akiwemo al-Imam Tirmidhi na al-Hakim na al-Imam Ahmad na wengineo, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati al-mal, kila umma una fitna na fitna ya ummati wangu ni mali. Hivyo fitna ya umma kama huu ni fitna ya mali, na tumezungumza kwa mapana na marefu. Kwa hivyo mja anapokuwa na mali ni moja katika mawili, imma mali yale yatampelekea katika janna, ama mali yale yatakuwa ni kuni za kumchoma, waliyadhu billah. Naam, na kuna watu ambao kwamba wameghuriwa na mali mpaka wakawa ni watumwa wa yale mali, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akasema, ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham, ameangamia mtumwa wa dinar. Naam, Mtume ndo anasema maneno haya, ameangamia mtumwa wa dinari. Yani kuna watu ambao kwamba yale mali yanawafanya wakawa ni watumwa wa mali kama yale, yanawapeleka kama tulivyoeleza kuwa mali yanakujia kwa pande nne. Sasa hawa ni wale ambao kwamba jua na mali kwa nyuma, yale mali yanawasukuma tu, yanawasongeza, yanawapeleka. Taisa abdud dinar, taisa abdud dirham. Wao hawana katika hii dunia isipokuwa ni mali, ndio yanayowashughulisha mpaka wako tayari kuacha ibada zao kwa sababu ya mali. Na mali ni fitna. Ulama wanasema lidarahimi raninuha walidananiri bariquha, zile dirham zina mlio wake, ule mfuko ukipigwa hivi ukizisikia zikilia tayari huoni husikii, kwa kuwa una mahaba nayo katika moyo wako. Walidananiri barikuha, na dinari zina mng'aro wake. Ile dinari ikivutwa hivi katika mfuko wa juu, ukishaiona huwa mate unameza mate, namna ilivyokuwa ina athari. Naam, taisa abdud dinari, taisa abdud dirham. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala situjalie katika hao. Na ndio maana mwanadamu namuona anasumbuka na kwenda mbio anayakusanya, alafu mwisho anakuja anawaachia waratha wake. Naam, mali kama yale pengine yalimshughulisha, hakujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikwenda mbio, hakufanya ibadata, anakusanya tu yale. Ndio naona katika Sunan al-Kubra ya Imam al-Baihaqi, Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu safari moja anakwenda katika makaburi, anawaambia ya ahla al-qubur, enyi mliozikwa katika makaburi, mutanipa habari zenu baada ya kuzikwa, ama mimi niwape habari zenu baada ya nyinyi kuzikwa yalotokea huku? Yani mtanipa habari zenu za yale mlioyaona huko, ama mimi nitangulie kuwapa nilioyaona huku? Alafu akawaambia, ikiwa ni mali yenu yashagawanywa, watu washayarithi. Ikiwa ni wake zenu washaolewa na wengine, Na ikiwa ni majumba yenu yamekaliwa na maadui zenu, wale ambao kwamba mlikuwa hamwapendi, sasa wamekuja wameoa wake zenu, wao ndo wanakaa katika majumba yenu. Kwa hivyo hii ilikuwa ni fitna ya pili ambayo kwamba ni fitnatul mal katika kisa cha sahibul jannatain, yule bwana aliopewa mabustani mawili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fitna ya tatu ambayo kwamba ndio maudhui ya khutba yetu ya leo ni fitnatul ilm, fitna ya elimu, na hii ipo katika kisa cha Sayyidina Musa alayhi salam pamoja na Sayyidina Al-Khadir alayhi salam. Fitnatul ilm, elimu ni fitna. Naam, elimu ni fitna, tena ni fitna kubwa. Na kwa elimu hiyo ima utakuwa katika a'la faradisi aljinan, ima elimu itakupelekea uwe daraja za juu za pepo kwa kuitumikia, kwa kuifanyia kazi, kile unachokijua unakifanyia kazi na unafikisha kwa wengine. Ama elimu kama hiyo itakuwa ni fitna, itakupelekea katika kuwa wa kwanza kuchomwa katika moto. Na tulieleza katika khutba tulizungumzia riya kuwa watu watatu watakaoadhibiwa wa kwanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja wao ni alim, ni mtu msomi. Kwa nini anaadhibiwa wa kwanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu alisoma ili ambiwe ni msomi, alisoma ili asifiwe, ili watu wamnyoshe vidole, fulani ni hivi, fulani ni vile. Naam, kwa hivyo elimu hiyo ima itakuwa ni fitna, ukawa na ghururi nayo, ukawa unajiona, unawaangalia wengine kwa jicho la dharau, fulani jahil, hana jualo, hanifiki mimi bana, mimi nimesoma. Ukawa na ghururi, ukawa na kibri, ikakupelekea pabaya, ukawa ni wa kwanza kuchomwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Kwa hivyo ilmu hiyo ima itakuinua daraja za juu za peponi, ama utakuwa ni wa kwanza kuwa kuni katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fitnatul ilm imeelezwa katika kisa cha Sayyiduna Musa alayhi salam pamoja na Al-Khadir. Sayyidina Al-Khadir, baadhi ya maulama wanasema alikuwa ni mtume, alikuwa ni nabii, na maulama wengine wanasema hakuwa nabii. Sayyidina Al-Khadir alikuwa ni mja katika waja wema. Ni khilafu iko kwa maulama. Sayyiduna Musa alayhi salam, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahf, idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrayn au amdiya huquba. Sayyiduna Musa alipomwambia kijana wake, amwambia la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain, sitoacha kwenda mpaka nifike majma'ul bahrain. Nini kisa cha majma'ul bahrain? Majma'ul bahrain ni sehemu zinapokutana bahari mbili. Sababu ya kisa kama hichi kimeelezwa katika hadithi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kwa Sayyiduna Musa alayhi salam. Safari moja anatoa khutba, anazungumza, baadaye akaulizwa na moja katika wale Banu Israil, je, katika huu ulimwengu nani ambaye kwamba ana ilmu zaidi katika wanadamu? Sayyidina Musa kwa hukumu ya kuwa yeye ndio mtumi wa wakati ule na ndo analetewa wahi na Mwenyezi Mungu, akajua aliyekuwa na ilmu zaidi ni nani? Ni yeye. Akamwambia ni mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumpa somo. Akaambiwa inna indana abdan au abdan min ibadina fi majma'il bahrain huwa a'lamu mink. Kuna mja katika waja zetu anapatikana majma'ul bahrain, kule kunapokusanyikana ama zinapokutana bahari mbili. Hapa maulama wametofautiana, hizi bahari mbili ni bahari gani? Kuna wale walosema ni mkutano wa Bahru Faris na Bahru Rum. Kuna wale walosema ni Tanja, kwa sasa mji uko Morocco panapojulikana kama Jabal Tariq, katika madhiki ya Jabal Tariq pale zinakutana Mediterranean na Pacific, wanasema ndio Bahrain iliyokusudiwa. Wengine wanasema la, ni Dumyat, ni mji uko Egypt, pale panakutana River Nile na Mediterranean, bahari mbili zinakutana pale, ndipo alipokuwa nani? Sayyiduna Al-Khadir. Ni aqwal, maulama wametofautiana, na hii ya mwisho inasemekana ina nguvu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Mediterranean ni chumvi na Nile ni tamu. Na ilipokuja katika kisa kwa Sayyiduna Musa alipokuwa na Sayyiduna Al-Khadir, alikuja ndege akanywa maji katika bahari, akanywa pale, akanywa mara mbili, nakra mbili. Sayyiduna Al-Khadir akamwambia Sayyiduna Musa alayhi salam, akamwambia unaona ilmu yangu mimi na ilmu yako wewe Mbele ya ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama huyu ndege kile kiwango alichokichukua katika bahari, kile kiwango kidogo, waona mpunguza chochote katika bahari. Na bila shaka ndege hanywi maji ya chumvi, anakwenda katika maji matamu. Kwa hivyo kauli hii ikawa ni na nguvu kwa sababu maji ya Nile ni matamu, si ya chumvi. Almuhim ni akwali kwa maulama zote zipo wamezitaja. Sayyiduna Musa alayhi salam akamwambia sasa Fatah, ambaye kwamba ni Yusha ibn Nun kama wanavyosema maulama wa tafsiri, akamwambia la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain. Ataka kumjua sasa ni nani huyu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ananiambia ana ilmu kushinda mimi, ni yupi? Wacha nende nikasome. Angalia, hakuwa na kibri, hakusema mimi nabii, mimi ni mtume wa zama hizi, nitatokaje mimi nende ni kwa fulani nikasome? Ha, tofauti na sisi. Mtu ajua huna elimu, badili uende ukasome, sema nitakwenda kusoma vipi? Fulani mtoto wa juzi na jana, yule akitambaa nimemuona kwa macho yangu, si ndo maneno tunayasema? Nitakwenda kusoma vipi? Nitakapige goti kwa fulani mimi? Lakini huyu pamoja na kuwa ni nabii, somo kubwa anatupa. Alitoka akaenda kusoma. Namna utakavyokuwa, uwe na cheo, uwe na mali, uwe ni katika una hasab, uwe utakavyokuwa, lakini elimu toka uende ukaifuate. Tena asema hatta ablugha majma' al-bahraini, mpaka nifike katika hiyo mikusanyiko wa bahari mbili, au amdhi ya hukuba, ama nimalize hukub. Maulama wasema ni moja ni miaka 40 na wengine wanasema ni miaka 70. Yani hata kama nitakata miaka 40 na 40 na 40 mpaka nifike alipo. Maana yake nini? Ni kwa elimu haina mwisho, eh? Uitafute kwa namna utakavyoweza, hata kama ni utu uzimani, nenda kaitafute elimu. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Walipofika pale wakamsahau, na hii ndio ilikuwa alama waliopewa. Mtajuaje mmefika Majma'ul Bahrain? Ni kuwa samaki atarudi kuwa hai. Bebeni samaki alopikwa tena, si samaki ambaye kwamba ni bado yuko hai, samaki ambaye kwamba ashapikwa hasa ashakaangwa. Atakaporudi kuwa hai, mjue hapo ndio Majma'ul Bahrain, mtampata abdan min ibadina. Falamma asema fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, yule samaki akarudi katika uhai akaingia katika nini? Katika bahari. Falamma jawaza, walipovuka sasa, washavuka ile Majma'ul Bahrain, hawajajua ni hapa. Qala li fatah, Sayyiduna Musa akamwambia yule kijana wake, atina ghadaana, tuletee lunch yetu, tunataka kula sasa. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, tumepata tabu katika safari, tumechoka, tunataka kula. Na hili ni somo lingine, ni kuwa elimu huipati kwa raha. Usione elimu utaipata kwa kulala, usione elimu utaipata kwa kula sana, usione elimu utaipata kwa kucheza. La, lazima kuwe na nasab. Wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasabi, kama anavyosema al-Imam Shafi'i. Lazima upate tabu kwanza. Nini? Utoke. Sayyidina Musa alitoka kwenda kuifuata elimu. Safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasabi inni raaitu wuqufa alma'i yufsiduhu in sara taba wa in lam yajri lam yatibi. Asema al-Imam Shafi'i, toka safiri, tajid iwadan amman tufariqu, utapata badali na yule unayemwacha. Nenda ukatafute elimu. Wengine hawataki kutoka, sema tabaki hapa hapa mjini niwe na baba na mama. Ataka kubaki na nani? Na baba na mama. Na siku zote elimu na ahli hazikusanyiki pamoja. Alilmu wal ahlu, wasema alilmu wal jahlu sakinani fi baladin fasbir anil ahli au fasbir anil thani. Siku zote elimu na ujinga na ujahili zinakuwa katika mji mmoja, sehemu moja. Kwa hivyo uchegue, fasbir anil ahli, uwe na subra na ahli, utoke uvumilie kuwa mbali na jamaa zako, au fasbir anil thani, ama uwe na subra kuwa ni mjinga, utabaki na ujinga wako, hutopata elimu. Sayyiduna Musa akatoka akapata tabu, asema atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kwa hivyo elimu lazima upate tabu katika kuipata. Hakuna mwanachuoni ambaye kwamba alipata elimu kwa raha, hakuna mwanachuoni ambaye kwamba alipata elimu kwa kulala. Na ndio maana al-Imamu Zamakhshari akawa anasema abitu saharana duja watabituhu nauma, Watabghi ba'da dhaka lihaqi. Asema mimi nikeshe usiku mzima nasoma na wewe usiku mzima umelala, kisha ikifika asubuhi watabghi ba'da dhaka lihaqi, wataka kuwa sawa na mimi. Litakuwa vipi hilo? Mimi nimekesha nasoma, nimejinyima usingizi, wewe unakuja asubuhi umelala usiku mzima, alafu fulani hanipati kwa elimu. Wataka kuwa na elimu kama yeye? Huwezi kuwa, lazima upate tabu. Alipofika Sayyiduna Musa katika Majma'ul Bahrain, taban wakarudi nyuma, wakaenda wakakutana. Fawajada abdan min ibadina. Angalia maneno anayotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fawajada abdan min ibadina, wakampata mja katika waja wetu. Yani namna utakavyosoma, namna utakavyokuwa na elimu, usisahau ubudiyatuka lillah, usisahau kuwa wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hufika wakati wakajisahau, kwa kuwa mimi nishakuwa ni mwanachuoni, kwa kuwa mimi nina shahada 10, kwa kuwa mimi nimesoma kabisa. Kwa hivyo anaanza kujisahau kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaanza kutakabbar kwa watu, anaanza kuangalia watu kwa jicho la dharau. Namna utakavyosoma bado ni abdan min ibadillah. Alafu Mwenyezi Mungu asema atainahu rahmatan, atainahu kwanza, angalia, tumempa, bado kwa nasibishwa kwa Mwenyezi Mungu kila kitu. Yani ukiwa una elimu ujue toka kwa nani? Si kwa ujuaji wako wala kwa uhodari wako, yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una mali yatoka kwa nani? Wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Una mali yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Una afya yatoka kwa nani? Yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usighurike unapokuja kusifiwa una elimu ama una mali ukajiona kuwa labda yatoka kwako. Na ndio maana Ibn Athaillah Sakandari, Mungu amrahamu, anasema katika hikam zake, man madahaka fa innama madaha mawahib Allahi fika falfadlu liman manahak la liman madahak. Asema yoyote atakayekusifu basi ujue amesifu vipawa vya Mwenyezi Mungu kwako, vile vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameviweka kwako. Falfadlu liman manahak, fadla inarudi kwa nani? Kwa Allah aliyekupa vile vitu. La liman madahak, sio yule aliyekusifu. Yani usijishughulishe na yule aliyekusifu akasema mashaallah, kumbe wanitambua, nimesoma. Rudi shekhe, mwelekee Mwenyezi Mungu, useme ya Rabbi alhamdulillah kwa ilmu ambayo kwamba umenipa, na ya Rabbi nizidishie elimu. Abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina. Tumempa nini? Mwenyezi Mungu ametaja vitu viwili. Kwanza ametaja rahmatan min indina, alafu akataja wa'allamnahu min ladunna ilma. Tumempa rahma kutoka kwetu na tumemfundisha, tumempa elimu kutoka kwetu. Yani zote zatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitu viwili ambavyo kwamba havitaki kuachana daima, rahma na elimu. Na inayotangulizwa ni gani? Ile aloitanguliza Allah katika aya ndio yatakana kutangulizwa daima. Mwenyezi Mungu ametaja rahma kabla ya elimu. Yani siku zote ujipambe na khuluqi ya rahma kabla ya kusoma. Na ndo naona katika ilmu ya hadithi kuna kitu kinaitwa alhadithu almusalsalu bilawwaliyya, hadithi ambayo kwamba daima mwanafunzi husomeshwa ya kwanza. Yani ukienda kwa mwanachuoni wa hadithi, kuna hadithi ndo ya kwanza daima unafundishwa hiyo kabla ya zingine zote. Ni hadithi gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum, na katika riwaya yarhamkum man fis sama. Arrahimuna, wenye kurahamu, yarhamuhumur rahman, hurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Irhamu man fil ardi, warehemuni walioko katika ardhi, yarhamkum man fis samaa au yarhamukum man fis samaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atawarahamu. Kwa nini mwanafunzi kitu cha kwanza anaosomeshwa ni hadithi hii ya rahma? Kwa sababu ni kana kwamba anaambiwa wewe unaingia katika mlango wa ilmu, utapambana na viumbe vyenye tabia mbalimbali, vyenye akhlaki mbalimbali. Kwa hivyo siku zote utangulize nini? Utangulize rahma katika kulingania watu, utangulize rahma katika kusomesha wanafunzi, utangulize rahma katika kila kitu chako. Kwa hivyo rahma siku zote inatangulia elimu, inakuja ya kwanza. Atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, na tumempa elimu kutoka kwetu. Elimu ziko mbili, kuna ilmu kasbi na kuna ilmu wahbi. Kuna elimu ambayo kwamba unaipata kwa bidii yako mwenyewe, unatoka unakwenda unachukua kitabu unasoma kwa shekhe, hii ni ilmu kasbi, kwa utendakazi wako mwenyewe unaipata. Na kuna ilmu wahbi, Ilmu ile unapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ile aliyoiashiria Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema wattaqullah wa yuallimukum Allah, muogopeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawaelimisha. Yani ile ilmu inayokuwa ni natija ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ilmu nini? Ndio ilmu wahbi, kwa jina lingine inaitwa al-ilmu al-ladunni, kutokamana na haya yalozungumzwa hapa katika aya wa'allamnahu min ladunna, ndio ikaitwa al-ilmu ladunni, ilmu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba yeye ndo al-alim jalla jalaluhu Subhanahu wa Ta'ala. Atainahu min ladunna ilma. Angalia sasa Sayyidina Musa kama mtume, angalia adab aliokuwa nayo, amwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, hal attabi'uka. Angalia uslub, naweza nikakufuata unifundishe na mimi. Angalia adab aliyokuwa nayo Sayyidina Musa, pamoja na kuwa yeye ni mtume, pamoja kwa yeye ndo bora kushinda Sayyidina Khidr bila shaka, ni mtume wa zama zile, lakini pamoja na yote hayo azungumza naye kwa adab. Yani siku zote unapokwenda kumfata mwanachuoni wataka kusoma kwake, muombe kwa adab, sio unakwenda shekhe tusomeshe bana, ama huna muda, yani hata ile lugha kuzungumza mtu hana, na ni mambo tupambana nayo kila leo hapa. Sasa huyu ni nabii na anazungumza kwa adab, na siku zote adab inatangulizwa kabla elimu, na elimu yoyote ambayo kwamba utaitafuta bila adab ni elimu ambayo kwamba haina manufaa. Lazima utangulize adab, na ndio maana as-salafu salih walikuwa wakifundisha watoto wao adab kabla elimu. Ibn al-Mubarak asema watoto wetu tukiwafundisha adab miaka kabla ya kwenda kuwasomesha elimu. Na Ibn Qasim anasema lazamtu Malikan 10 sinina, nimelazimiana, nimekaa na Imam Malik miaka 10. Asema thamaniyatun fil adabi, miaka 8 katika hiyo 10 najifundisha adabu. Wasnatani fil ilmi, na miaka 2 nikakaa nasoma elimu. Asema fawadidtu an law kanat kulluha adaba, asema mwisho nikatamani lau miaka yote 10 ingekuwa najifundisha adabu tu mimi, kwa sababu adab ndiyo elimu. Angalia Sayyiduna Musa alayhi salam amwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Sayyidina Al-Khadir amwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, huwezi kusubiri na mimi. Ashamjua Sayyidina Musa alayhi salam, na sababu ashamtajia, akamwambia wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, utasubiria vipi jambo ambalo kwamba hujalijua, jambo hujajua undani wake. Elimu, kuna elimu ya dhahir kwa juu na kuna elimu ambayo kwamba ni ya batini, ya ndani, hujajua. Na ndio maana walipopanda safina, walipopanda jahazi, Sayyiduna Al-Khadir akatoa mbao katika mbao zake. Sayyidina Musa lilimshtua, akamwambia akharaktaha litughriqa ahlaha, umelivunja ili upate kuwazamisha wenyewe. Ni jambo ambalo kwamba mimi na wewe pia lau tungeliona bila shaka tungelikataa, tungelipinga. Vipi yani safina, jahazi liko katika bahari, alafu uende ukatoe moja katika mbao zake? Lakini siri kumbe ni kubwa, na maulama wasema alipoitoa ile mbao aliweka kanzu yake ama nguo yake Sayyiduna Al-Khadir alayhi salam, jahazi lile lile alikuzama. Siri baadaye ndo anakuja kumwambia, anamwambia ile safina ilikuwa ni ya maskini na kuna mfalme kila safina nzuri yuichukua, kwa hivyo nilitaka kuitia doa ili mfalme yule asiwapokonye safina yao. Ilmu lakini ilikuwa hana Sayyidina Musa alayhi salam. Wanakwenda mbele kubwa zaidi sasa, anampata mtoto anamuua. Sayyidina Al-Khadir anamuua mtoto. Hapa Sayyidina Musa anashtuka zaidi, fadhali lile safina, lakini hii nafsi, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs. Nafsi siku zote ima kwa kisasi ama kwa zile sababu ambazo kwamba zimetajwa katika sharia ndio iuliwe. Umeiua bila sababu yoyote. Baadaye Sayyidina Al-Khadir anakuja kumweleza sababu. Mara anakwenda anapata nini? Ukuta unabomoka. Anamwambia tuujenge. Sayyidina Musa anamwambia tutaujenga bila malipo. Baadaye anamtajia sababu, anamwambia kuna kanzi chini yake, Mwenyezi Mungu ametaka ihifadhike kwa sababu wenyewe ni mayatima, ni watoto wadogo, ili wakishakuwa wakubwa waje waipate, isije ikaonekane ikachukuliwa. Kwa hivyo Sayyiduna Musa alayhi salam akawa anafuatana na Sayyiduna Al-Khadir akisoma, pamoja na makamu yake makubwa ya juu.
Lakini Sayyiduna Musa alayhi salam akaamua kuteremka chini, kujiteremsha, na hivi ndivyo vinavyotakikana siku zote. Ilmu haipatikani bila ya tawadhu, kujiweka chini ndio uweze kuipata ilmu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ilmu ni fitna. Ilmu ni fitna, tena ni fitna kubwa sana. Ilmu ima utaitumia vizuri itakupeleka katika njia sawa, itakuingiza peponi. Ima utaitumia vibaya utakuwa katika watu wa kwanza kuchomwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika fitna za elimu ni mtu kujiona yeye amefika na kuona wengine wote ni wajinga, bali akafika daraja akawa anawatia katika kufru, akafika daraja akawa anawatia katika shirk wenzake kwa sababu wametofautiana na yeye. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma, asema yoyote atakayemwambia ndugu yake kafir, basi itakuwa imeenda kwa mmoja wao, yani itakwenda kwa yule. Kama ni kafir ni kafir kweli, kama si kafir inadunda inarudi kwako, utakuwa kafir wewe uliomtuhumu. Vipi Muislamu unakuwa mwepesi wa kutoa neno kama hilo? Vipi Muislamu unakuwa mwepesi kuita ndugu zako washirikina kwa sababu ya masala ya kielimu ambayo kwamba yana ikhtilafu ndani yake? Unamtia mwenzako katika kufri, unamtia mwenzako katika shirki. Tuko wapi na mafunzo ya Allah? Tuko wapi na mafunzo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja moja katika maswahaba zake Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, anaanza kusilimu. Sayyiduna Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami anakuja anamfuata Mtume, amwambia ya Rasulullah, inna indana aqwaman ya'tuna al-kuhan. Ya Rasulullah, kule kwetu kuna watu ambao kwamba wanaenda kwa makuhani, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa waganga. Nini hukumu ya kwenda kwa mganga? Mtume ashaieleza kitambo, asema man ata kahinan, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote ambaye kwamba atamwendea mchawi, yoyote ambaye kwamba atamwendea mganga, alafu fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa yale anayosema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekufuru huyo, amekufuru alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani nini hukumu ya kwenda kwa mganga? Ni ukafiri, sio? Lakini Muawiya anakuja kwa Mtume amwambia ya Rasulullah, kuna watu kwetu wanaenda kwa waganga. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia nini? Je, alimwambia makafiri watu wao? Si kitendo ni ukafiri? Je, alimwambia ni makafiri? Angalia mafunzo anayotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia fala ta'tihim ant, wewe usiwaendee. Wao usiwaenda, mkosa wewe usiwaendee. Anatambua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa lau atamwambia makafiri hao, anaweza kutoka akaenda kwa watu wake akawatuhumu kwa kufri, pengine wale wakawa hawatotaka dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena. Angalia hikma. Anakuja bwana kwa al-Imam Muhammad Al-Ghazali, shekhe la mashekhe zetu, anakuja anamuuliza, ya Imam, ma hukmu tariki swala, nini hukumu ya mwenye kuacha swala? Yoyote akiulizwa kati yetu sahihi hukumu ya mwenye kuacha swala atakimbia kusema nini? Kafiri, sio? Sababu tupenda kutia watu katika kufuru sisi. Anaulizwa nini hukumu ya mwenye kuacha swala? Angalia jawabu linalotoka al-Imam Muhammad Al-Ghazali, anamwambia hukumu yake ni umshike mkono uingie naye msikitini. Hukumu yake ni ufanyaje? Umshike mkono uingie naye msikitini. Awacha swala muingize msikitini, aende kaswali, arudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Unadhani ukimfuata ukimwambia kafiri wewe huswali, unadhani ndio umemvutia kwa Mungu? Unadhani ndio unamregesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio unazidi kumweka mbali, ndio anazidi kukuchukia. Mregeshe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma na hikma. Kwa hivyo tuchunge katika fitna za elimu ni mtu kuwatia ndugu zake katika kufr, kuwatia ndugu zake katika shirk. Kwa nini? Kwa sababu ya elimu ndogo alokuwa nayo, kukosa hikma ndani yake. Mtu amesoma visandwich viwili vitatu, vitabu vidogo vya peji 50 20, alafu ataka kuwajiona yeye kuwa ndio alimul ulama, sheikhu shuyukh, ustadhul asatidha. Hakuna anayempata yeye katika ilmu, wahidu asrihi wa faridu dahri. Haliwi hivyo jamani. Alafu mtu anakwambia hili kwetu ni hivi, Hili kwetu halifai. Huyu motoni, huyu peponi. Utadhani amepewa permit na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amtie mtakaye peponi na amtie mtakaye motoni. Kwenu nyinyi nani? Kina nani nyinyi? Mtu anazungumza tena na confidence akwambia sisi kwetu hili halifai, hili kwetu ni ushirikina. Kwenu nyinyi kina nani? Dini qala Allah, dini qala Rasulullah, dini kitab na sunna, sio kwenu. Ndio mmoja anasema atana min al-a'rabi qaumun tafaqahu wa laysa lahum fil fiqhi abun wala jaddu yaquluna hadha indana ghairu jaizi faman antum hatta yakuna lakum indu. Asema wamekuja watu kutoka Ubeduini huko majangwani, atana min al-a'rabi qaumun tafaqahu, anasema wamesoma, wana elimu. Asema walaysa lahum fil fiqhi abun wala jaddu, hawana chochote katika fiqhi, hawana chochote katika elimu, si baba wala si babu. Asema yaquluna, wanasema hadha indana ghairu jaizin, hili kwetu halifai. Faman antumu hatta yakuna lakum indu, nyinyi nani mpaka muwe na indu? Nyinyi nani mpaka muwe na kwetu? Kwetu halifai, kwetu ni hivi. Nyinyi nani? Dini ni dini ya Mungu, dini ni dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah, qala Rasulullah, ndio dini. Usije kuniambia kwetu halifai, nipe aya, nipe hadith. Kwa hivyo ilmu ni fitna. Mtu anataka tasaddur, hubu tasaddur, mtu anataka kujitanguliza, mtu anataka atakawul ala Allah bighairi ilm, ataka kumsemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila elimu. Katika kila jambo tunawachia watu wenye takhasusi hiyo. Inapofika katika utabibu, mtu nakaa kimya, unatafuta daktari. Lakini kwa nini inapofika katika masala ya kisheria kila mmoja ni mufti? Kwa nini inapofika katika masala ya dini kila mmoja ni mjuzi? Al-Imam Al-Ghazali anasema yanbaghi li ahli al-hirafi was-sinaati an yashtaghilu bihirafihim wa sinaatihim wa an yatruku al-ilma lilulama. Anasema watu wenye kazi za mkono, watu wenye kazi hizi mbalimbali watakikana wafanyeje? An yatruku an yashtaghilu bihirafihim wa sinaatihim, washughulike na kazi zao. Wewe ni seremala, shughulika shekhe, siwezi kuja kukuingilia mimi katika ukataji wa mbao, lakini na wakati huo huo usije kuniingilia mimi katika masala ya fiqh. Wa an yatruku al-ilma lilulama, ilmu wachie maulama. Sisi imekuwa kila mmoja ni mufti, kila mmoja ataka kumsemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya elimu. Ikiwa zama za maswahaba wako laki na hawakuwa mufti isipokuwa 12, mbona imekuwa sisi kila mmoja ni mufti na zama zetu hizi za fitna? Wa fi zamani al-Mukhtari afta bi'ahdihi Abu Bakr al-Faruq, Uthman Haidar, Hudhaifah Ammar wa Zaid ibn Thabit, Muadh Abu Darda'i wa huwa Uwaimir, Ubay Abu Musa ila Ash'ar antama wa khatmu nidham ibn Auf mu'attar. Masahaba 12 peke yake ndo walikuwa mamufti, wengine wakasema ni 14, wakaongeza wawili. Wakasema wa min jumlati almuftina aidan Ubadatun kadhaka ibn Mas'ud imamu munawwar. Ubada ibn Samit na Ibn Mas'ud wakawa ni 14. Na ni wakati wa masahaba waliochukua elimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hakuna anayesubutu kutoa fatwa katika masala ya dini isipokuwa wale 14. Sisi mbona imekuwa kila mmoja anazungumza sasa inapokuja masala ya dini? Fitna, chunga. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba kitakuwa ni ngome ya kutuhifadhi sisi kutokamana na fitna ya elimu, tusimzungumzie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila elimu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotukirimu kwa neema ya elimu, tusiangalie viumbe vyake kwa jicho la dharau, wala tusighurike na ilmu kama ile, na tujiweke chini daima, tuwe na tawadhu, kwa sababu mu'min wa kisawasawa kila anaposoma ndo anazidi kujijua kuwa yeye ni mjinga, alikuwa hana jualo. Na ndo maana nimalizie, al-Imam al-Ghazali anasema ilmu ni shubira tatu ama shubiri tatu. Ilmu ni shubiri tatu. Shubiri ya kwanza ile mtu anakuwa anapoisoma mjuaji hakuna kama yeye, taka kushindana na kila mmoja. Lakini akifika shubiri ya pili anajijua hakuna mjinga kama yeye. Kila kipanuka kiisoma, kumbe kuna mingi ilikuwa mimi sijayajua. Anakuwa nini? Anakuwa na adab, anakuwa na tawadhu. Shubiri ya tatu huwezi kufika. Hiyo ni ilmu kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.